Ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ni furaha iliyo kubwa tukafika tena hapa Musokio baada ya kupitiwa na mwaka mzima, na kukawa ndio katika kituo chetu cha muhimu cha kupitiwa kila mwaka ni hapa, kwa mafungamano na mapenzi makubwa mliokuwa nao nyinyi pamoja na ustadhi wetu kipenzi chetu rafiki yetu Sheikh Nuh, pamoja na wazee wa hapa na wazee wa Thawi na wazee wa Komadebe, wote tumeunganishwa na ametuunganisha tukaweza kufika mahali kama hapa. Na kama ada ndio katika ajabu, kila mahali tukenda, mwanzo tuwapa nasaha wanawake, kisha tuwapa nasaha wanaume. Toka tuanze safari yetu tumeanza hivyo hivyo, kuanzia Kidamko mpaka Mukuli, tukaja tena, isipokuwa labda Choka tu peke yake ndio tulikuwa kwa wanaume, lakini na kwingine kokote tulikuwa na wanawake, tukiwa pa darasa ambayo yafungamana na wanawake. Na hapa darasa yetu itakuwa ni mambo moja ama mawili. Mwanzo tumefurahi ya kuwa umetupokea kwa Twala Albadru Alaina, na tumefurahi mmehudhuria wengi, alhamdulillah, neema kubwa. Mpaka wengine wako nje wamekosa nafasi ya kuingia, na tunaona mara hii mumekuwa zaidi, na yote ni yale mahaba na mapenzi yenu ya kuwapenda Ahlubeiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitu ambacho kwamba tutakachokuambia kesho ni siku kubwa sana. Kiupande wetu ni kuna maulidi ya Humai, ndio maulidi katika maulidi makubwa. Na kiupande mwingine kesho ndio katika siku inayoitwa Ashura. Ashura maana yake ni ashiri, na Ashura ni mubalagha, maana yake tarehe 10 ya mwezi wa Muharram mfungo 4. Leo ni siku kubwa, leo ni siku ya Tasua ya tarehe 9. Hata Mtume alisema la baqitu ila al-aam al-qabili la sumanna Tasua, leo nitabakia mwakani nitafunga siku ya Tasua. Yaani katika mwaka kuna saumu ambazo kwamba zinazofungwa za sunna, kuna za tarehe, kuna za siku, kuna za mwaka, kuna za faradhi, kuna za sunna na kadhalika. Sasa katika sunna ni katika kufunga siku ya leo na kesho. Na katika bahati mzuri ya wanawake, mashallah, upande wa saumu wako mbele, watafunga faradhi na sio kwa faradhi na sunna. Lakini upande wa swala kidogo mko nyuma kidogo, lakini saumu Mungu ajaze kheri. Sasa katika kufunga kesho ni sunna ufunge, kesho ni sunna ufunge, sababu Mtume sema inni la ahtasibu ala Allah. Mtume asema mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga siku ya kesho ya Ashura atasamehewa madhambi ya mwaka mzima iliyopita. Yaani ukifunga kesho madhambi yaliyopita mwaka mmoja utasamehewa. Ukifunga Arafa utasamehewa miaka miwili. Sababu ile Arafa ni somo ya Bwana Muhammad, Ashura ni somo ya Nabii Musa. Sababu ya kufunga Ashura, Mtume alipofika Madina aliona Mayahudi wanafunga, akauliza mnafunga nini? Wakasema nafunga Ashura. Kwa nini mkafunga? Asema siku hii ni siku kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu kuna mambo mawili tumeyapata kwa siku hii. Mwanzo ni siku aliokolewa Nabii Musa, kisha ni siku alozamishwa, alogharikishwa Firaun. Kwa hiyo tutafunga kushukuru kwa kuokolewa na tutafunga tutashukuru kwa kuangamizwa Firaun. Mtume akamwambia nahnu wahaqu bi Musa minkum, sisi ni bora kwa Musa kushinda nyinyi. Mtume akafunga Akaamrisha maswahaba wafunge, na ikawa ndio faradhi. Zamani kabla ya Ramadhani ilikuwa kufunga Ashura ni faradhi, ilipokuja Ramadhani ndio ikabadilika tena. Maswahaba walipokuwa kufunga Ashura walikuwa wakilazimisha watoto wao wadogo pia wafunge, watoto wadogo kila mtu wafunge, wakiwa kumbaza kinini, licha watu wazima. Na Ashura ni siku katika ajabu inayoheshimiwa na dini zote na makabila yote. Mayahudi wasifu kwa sababu ya Musa na Firauni. Makureshi walikuwa siku ya Ashura ndio wakivalisha nguo Alkaaba, lakini siku hizi haivalisha, siku hizi ndio siku wakiheshimu. Na sisi Ahlusunna wal Jamaa twafunga, na kuna ambao kama ni Mashia wao ni huzuni, wana msiba wao, wasema kwa ndo siku waliouliwa Saidina Hussein. Na Ashura ina mambo mingi ambayo kwamba yamepitika, hayo tutaeleza kule kwa wanaume, lakini nyinyi nikuambia ni mambo gani ambayo yataka myafanye katika siku ya kesho Ashura. Kuna mambo mingi, lakini kuna mambo 12 ni sunna mtu afanye siku ya kesho. Siku ya kesho mambo 12 ni sunna muyafanye. Jambo la kwanza ni swala, swala za sunna. Kesho utaswali sunna zile unazotaka, hakuna kiwango. Sunna haina idadi. Alimamu Ali Zainul Abidina alikuwa akiswali sunna raka 1000 kwa siku, raka 1000. Sayyidatuna Maryam alikuwa akiswali mpaka miguu yake ikifura, na mpaka ikafika hadi Maryam akahuona malaika wakidhihirikia waziwazi. Maryam amefika daraja anazungumza na malaika live, anaona wazi, ya Maryam kunuti lirabbiki wasujudi warkai marakina, ya Maryam inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki ala salamin. E Maryam umesafishwa, Maryam ni tahara, Maryam ni bora, eh? E Maryam nyenyekee Mola wako na urukuu na usujudu pamoja. Yani katika wanawake wote hakuna mwanamke mtukufu wa kuwashinda wanawake wote kama Maryam. Maryam ndo anashinda wanawake wote mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha suratu Maryam. Sura Maryam ni sura kubwa na ni sura nzuri haswa kwa nyinyi wanawake. Ikiwa mtu ni mja mzito amefika mwezi wake wa kuzaa, uzuri asome suratu Maryam. Ukisoma jana kwambia wanazuoni, Maryam mwenyewe anakuja kukupokea unapozaa. Mnaijua suratu Maryam eh? Basi mtapokewa na Maryam. Na kuna pia mti mmoja unaitwa Shajaratu Maryam. Kuna mti Shajaratu Maryam pande Dar es Salaam ama Kondoa, utaona ni mti wa ajabu. Mtu anautia katika maji, ile siku atazaa ule mti wenyewe unafunguka hivi. Ikiwa bado ule mti utaona umefungika. Mti mkavu tu, vitagatu. Unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Maka wenyewe mbea dawa za sunna, kuna dawa zingine si sunna. Mmetengeza nyinyi miti yenu, kisha kusemaje sunna? Ukisema sunna iliyofanywa na Mtume, dua za dawa za kiasili. Kwa hiyo uzuri katika siku ya kesho uswali swala za sunna unapotaka. Hilo ndio la kwanza. La pili tumesema ni kufunga saumu ya Ashura. Ufunge kesho eh? Hata kama wewe una deni lako la Ramadhani unaweza kutiania mwanzo tie deni kisha alafu tie sunna. Mimi nafunga siku ya Ashura, nadaiwa katika siku 6, nafunga siku moja na sunna. Hata ile saumu ya 6 pia. Wajua unaweza kutia sunna na faradhi pamoja saumu, lakini mwanzo utaje nini? Faradhi, kisha ndio ukitaja sunna kisha utaja faradhi, saumu itakuwa ni sunna, ingii faradhi. Mwanzo utanguliza faradhi kisha ndio. Kwa hivyo kesho ni sunna ufunge. Ndio bwana mmoja alikuja akafunga siku ya kesho, ikifika saa 6:30 akasikia njaa sana, akabidi ale. Jamaa kama mbona? Akasema bwana, ukifunga Ashura umeambiwa utasamehewa madhambi ya mwaka mzima, lakini mimi nimefunga nusu siku, natarajia nitafutiwa madhambi ya miezi 6 utosha. Miezi 6 utoshe. Kumbe hajui, hajakamilisha saumu. Sipaka ukamilishe. Kwa hiyo ni sunna, utasamehewa madhambi yaliyopita. Je, madhambi gani? Yale madhambi madogo madogo yale. Unajua kuna madhambi makubwa na madogo. Madogo mengine hata huyajui kama ni madogo, lakini makubwa yajulikana, yako mingi. Kwa hiyo mwanzo ni swala, kisha ni saumu, kisha nyingine ni sadaka. Kesho ufanye popote utoe sadaka kesho, chochote, kama ni hela, kama ni chakula. Kesho angalia maskini wapatie sadaka, hata kama kitu kidogo toa. Hiyo ndio jambo la tatu. La nne, silatu rahim. Kesho katika ile family Jamaa zako nenda kawatizame, nenda kawaangalie, kama kwa shangazi yako, kwa halati yako, kwa ndugu yako, kwa babako, kwa mtoto wako. Yaani kesho fanya ziara ya kuangalia family. Hiyo ndio ya nne. Ya tano ni al-iktihal. Kesho sunna, kesho upake wanja. Unajua wanja? Ile unapaka ile katika macho, sunna ile. Na siku zote sunna, lakini kesho ni sunna kwa sababu ya Ashura. Ni uzuri mwanamke katika kumpambia mume wake alipaka wanja, inatia nuru ya macho na inampendeza, eh? Lakini apake vizuri, sio kapaka kama paka hivi. Upake kwa witri, upake kwa witri, wajua witri maana hesabu isoganyika. Imo upake mara tatu au upake mara tano. Mwanzo kulia, kushoto, kulia, yani sunna. Na wanja si lazima mwanamke, hata mwanamume ni sunna kupaka wanja. Mtume alikuwa akipaka wanja. Na katika ajabu ya Mtume alipozaliwa, alizaliwa na wanja. Wuda makhula. Mtume zaliwa na wanja, amezaliwa anukia, amezaliwa ni mswafi. Tumswalie Mtume. Kwa hivyo wanja ndio pambo zuri ambalo linalompendeza mwanamke, hasa mume wako, sio Ashura tu, na siku nyingine pia mpakie. Kwa hivyo sunna hiyo kupaka wanja, hilo ndio la tano. La sita, al-ightisal, sunna kuoga. Kesho ni sunna uoge, utie nia ya naoga kwa sababu ya Ashura. Kesho ni sunna kuoga. Wewe siku zote waoga ama uoge? Basi kesho oga kwa sababu ya Ashura. Sunna mtu kuoga, maana Mtume asema neema tibu alma, neema kizuri maji. Maji ndio muhimu sana hasa kwa mwanamke. Ndio wenyewe wanazuoni akasema ukitaka kumtia adabu mwanamke mwambie kwa siku moja asiguse maji, itakuwa balaa kubwa. Mwanamke anapenda vitu viwili, maji na kioo, maji na kioo. Ama sivyo maji na mashallah, mkipata kioo nyinyi we masaa mawili matatu unajiangalia, unazungusha huku unazungusha hivi, unaweka juu chini, unajipamba, unajipambua, eh? Unajua kupambua? Yaani unajipamba vizuri, upendeza. Sipendi fashion, unajifuta tena. Unakwenda kuosha choni, unarudi tena unapamba tena, ama sivyo? Masaa mawili matatu. Sisi wanaume hata tuna habari kama ya kioo. Na ni uzuri mtu akiwa hata mwanamume mtume kwa akiangalia kioo, mara nyingine kosa kioo, alikuwa akichukua maji tu akijiangalia hivi. Masaba kama mtu apenda mtu akitoka atoke vizuri. Kwa hilo ndio la ngapi? La sita hilo. Baada wanja na kuoga. Kisha wataklimu al-adhafir. Sunna kesho kukata kucha. Kila mwenye kucha akate, sunna kukata. Na si vizuri kuweka kucha, kucha haifai. Ndio inasema kwamba kuna kuweka kucha, kuna kukata kucha lazima, kuna kukata kucha ni sunna, kuna kukata kucha ni haramu, kuna kukata kucha ni makruh. Huku kukata kucha kuna ni lazima ukate, kuna ni sunna, kuna ni haramu, kuna ni makruh. Ni vipi? Lazima ukate kucha ikiwa kucha zako zina najisi, hapo lazima ni wajibu. Ni haramu kukata kucha ikiwa uko Maka umevaa nguo za ihramu umehirimia, ni haramu kukata kucha. Ukata kucha basi utatoa faini. Ni sunna ukate kila Alhamisi kupombokea Jumaa, ni sunna ukate kucha. Na utakata kucha ukitaka ile sunna, mwanzo unaanza na kidole hichi cha shahada. Unafahamu, unaanza hichi kisha hichi kisha hichi kisha hichi, mkono wa kulia una, eh? Kisha alafu anza mkono wa kushoto, hichi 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 hichi, kisha mwisho kinakuwa ni hichi. Mmenifahamu? Mwanzo ni hichi, kisha hichi, kisha ni hichi, kisha ni hichi, kisha alafu ange mkono wa kushoto hichi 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 hichi, kisha ndio hii unamalizia. Hii ndio sunna ya kukata kucha. Na kucha za Mtume zilikuwepo. Hata Imam Ahmad alizikwa na kucha za Mtume. Akasema nikie kwenye macho yangu kucha za Mtume hizo. Basi ni sunna. Na ukikata kucha sunna uzike, ufukue shimo uzitie. Sio ukate kucha uzitupe, tuna sunna angalia shimo, ndio sunna kukata kucha. Maana kucha zikiwa nje mtu anaweza kukuroga kwa kucha zako. Mtu atakuroga na kuroga kwa kucha ama kwa nyele. Kwa hiyo ukata nyele pia sunna fanya nini? Uzike. Kwa hii ni sunna, kesho ukate kucha, ndio sunna hiyo. Hiyo ni ngapi? Eh?
Ya saba. Imebakia ngapi? Imebakia tano. Sunna siku ya kesho uende ukamwangalie mwanachuoni, uende kwa shekhe kwa mwanachuoni, kwa mwanamume ama mwanamke, uende kwa mwanachuoni. Wajua kuna mwanachuoni, kuna mwana wachoni, eh? Kuna mwanachuoni mwenye elimu, mwenye dini, mwenye uchaji Mungu, huyo ndio mwanachuoni. Kuna mwanachuoni hana elimu ama ana elimu lakini ni mchafu, ana madhambi, huyo usiende kumwangalia, huyo hafai kuangalia. Ukimwangalia hata kuangalia wewe, huyo usiende kumwangalia. Nenda kwa mwanachuoni mwenye dini ili akuombe Mungu akutile fata. Angalia mwanachuoni kokote, mwanachuoni mwenye uchaji Mungu. Inna mashallah min ibadi alulama, wanazuoni wachaji Mungu. Si mchaji Mungu hata kama nani, si mchaji Mungu hata kavango gani, si mchaji Mungu. Kwa hivyo sunna kesho ziaratu alim, hiyo ndio ngapi? 8. Ya tisia, iyadatul marid. Iyadatul marid, yani uende ukamwangalie mgonjwa, uende ukamwangalie mgonjwa. Yani ukisikia kuna, kesho kama kuna mgonjwa kokote, kama uko hapa, uko Kondoa, uko Kuweka, kote nenda kumwangalia. Uko yani sunna kesho kama uko hapa hapa kumwangalia mgonjwa. Kwa hiyo ni katika sunna ya kesho. Katika sunna nyingine, atausiatu ala aliyal. Sunna siku ya kesho wakunjue watu wa nyumbani. Tausia. Mtume asema man wasa yala ya mashura wasa Allahu alayhi maisha tausaira sanati au kama qala. Yani mwenye kuwakunjulia maisha yao siku ya Ashura watu wa nyumbani, basi Mungu atamkunjulia maisha yake mwaka mzima. Yani siku ya kesho nyumbani kwenu jaribuni kupika vitu vizuri, eh? Kama mnakula ugali kesho mpike pilau, eh? Kama mnakula mboga za majani kesho angalia kikuku kimoja ukichinje mule, sunna hiyo. Yani kesho furahisha watu wa nyumbani, furahisha watoto, eh? Kama kitu kizuri, kama ni soda, kama ni askirimu, kama ni yani alhasil, kesho nyumba yenu iwe kama siku ya Idi. Kesho ukiangalia nyumba yako vizuri, Mungu maisha yako atakunjua mwaka mzima. Yani utapata baraka ya mwaka mzima kesho. Hiyo ndio atausiatu ala lihali, yani family. Hata kama mume hataki, lakini wewe fanya kwa fresh watoto, maana watoto ndio wenye kabuli. Hiyo ndio ya tisa. Ya 10 ni mashu rasi yatimi, yani ni kupangusa kichwa cha yatima. Kuna watu ambao kama ni mayatima, mababa zao wamekufa, na Mtume asema ukitaka moyo wako lainike, ukimwona yatima mshike katika kichwa chako, yani mpapase kichwa chake, mpapase hivi, ni sunna. Lakini Alimamu Rahil akwambia usimpapase mkono mkavu. Wajua Swahili akwambia mkono mkavu haurambiki. Yani mpapase na wewe ufanye nini? Umpe na pesa, hela kidogo. Sasa mpapase tu, chukua na hela bwana, na kupapasa na hela. Yani ni sunna ukimwona yatima umpapase. Wajua maana ya kumpapasa, maana yake utamhurumia. Maana ya kumpapasa maana yake utafanya nini? Utamhurumia. Kwa hiyo kesho ni sunna kupapasa yatima. Na katika sunna nyingine ambayo kwamba ndio ya mwisho ya 12 hiyo ni kusoma qul wallahu, ni kusoma qul wallahu ahad, usome mara 11, mara 11, mara afwan, mara 1000. Ile mara 11 ni kumwasilishia thawabu maiti. Kama una maiti wako amekufa, una mtu umefiliwa, ataka thawabu, msomee qul wallahu 11 zinatosha. Na ni katika sura yenye fadhila kusoma mara 10 utajenga nyumba peponi. Leo ukifiliwa na mtu wako, ikiwa uko hapa, uko Kondoa, uko Dar es Salaam, msomee qul wallahu 11. Ama ukaenda kufanya ziara, soma qul wallahu 11. Lakini siku ya kesho usome qul wallahu mara 1000. Na ile mara 1000 ni haja, hata na utatia na ile nia ya haja yako. Kama una haja yote, basi fanya nini? Soma qul wallahu 1000. Kama una haja tena, hasa ukipata siku ya kesho, ikiwa umefunga, ikiwa umefanya na hayo tukwambia, ukasoma qul wallahu mara 1000, basi wewe utakuwa umefaulu katika siku ya Ashura. Qul wallahu, angalia hesabu na hesabu sio nini?
Usipunguze hesabu, usipunguze ile hesabu ya Qul Allahu maka. Sababu ile Qul Allah ni sura kubwa sana. Kuna sahaba mmoja alimwambia Mtume, mimi naipenda sana Qul Allah. Mtume akamwambia hubuka ya adkhalaka aljanna, vile unaipenda Qul Allahu basi Mungu amekutia peponi. Na kuna sahaba mwingine kwa kila akiswalisha akisoma Qul Allahu cha sura nyingine. Maswahaba akamshika Mtume Rasulullah, mbona huyu kila akiswalisha anasoma Qul Allahu? Asema ule sahaba akaitwa na Mtume, mbona kila ukiswalisha unasoma Qul Allahu? Akasema vile naipenda. Mtume akamwambia, ikiwa wewe ipenda Qul Allahu basi na Mungu akupenda. Sasa hapa tumechukua darasa kubwa sana. Ikiwa mtu amependa Qul Allahu, Mungu amempenda. Je, ukimpenda mtume aliyopendwa na Mungu? Je, ukimpenda yule aliyoteremshiwa Qul Allahu? Je, ukimpenda yule aliyeambiwa kul, ile kul ya Qul Allahu ni ya nani? Ile kul ya Qul Allahu ya nani? Ile kul aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndio katika faida chache, na ndio pia ndio katika kinga ya shetani, ndio kinga ya shetani. Ndio hapa kiso kimoja tumekitoa sana, ndio tumalizia kiswa hicho. Wakati mmoja kulikuwa bwana mmoja alikwenda, baba alikuwa na mtoto wake wa kike, wakaja watu wakataka kumposa na kutaka kumuoa. Watu wanakuwa wanataka kumuoa ule binti, maana mtu umuoe sio uzini naye. Uzini hakufai, la takrabu zina innahu kana fahisha saa sabina, ni uchafu na ni njia mbaya. Mwenyezi Mungu hapendi kabisa, wala hatomtia peponi mwenye kuzini. Na mwenye kuzini siku ya Kiyama ile uchi yake itatoka moto, itakuwa moto utororoma. Kwa hiyo tahadhari sana na kuzini. Na zina hurithisha umaskini, zina hurithisha faqr. Mtu akizini anakuwa maskini. Ukitaka wewe uwe maskini, zini. Ukizini basi ndo umeanguka. Sasa huyu baba akajiliwa na watu watatu, wote wanataka kumuoa mtoto wake. Baba akasema nimuozeshe nani? Nyote watatu, nyote mwataka binti yangu. Ngaa kama alikuwa nyinyi wanawake, basi mume angelioa wakiwa watatu, lakini hakuna mke kuolewa na mume watatu, hakuna. Ama iko nyote mnamtaka. Sasa sijui nimuozeshe nani, lakini nitawapa mtihani, nitawafanya mtihani nyote watatu. Yule atakaye kufaulu katika mtihani itakuwa yeye ndo nitamwozesha. Akaambia sasa mwanzo nitakujua kila mtu jina lake anaitwa nani, nyinyi watatu. Yule mmoja akamwambia mimi naitwa Muhammad. Akamwambia baba, kama mpata jina zuri, jina la mtume bwana. Muhammad jina la si jina la mtume tu, na katika Qur'ani kuna suratu Muhammad pia. Haya bwana, be Muhammad tusome suratu Muhammad. Be Muhammad tusome sura za suratu Muhammad. Yule bwana hajui, hata ni hakuna jua suratu Muhammad mpaka umehifadhi mswafu utajua. Akashindwa kusoma. Akamwambia sawa, mtihani ushafeli wewe. Na ya pili. Mimi naitwa Hud. Oh, Hud jina la mtume, mtume mkubwa. Katika Qur'ani kuna suratu Hud. Haya bwana tusomee suratu Hud. Sasa sijui kama sio pia ushafeli mtihani. Bado moja sasa. Na ya tatu naitwa nani? Mimi naitwa Yusuf. Oh, na Yusuf alikuwa mzuri, Zulekha alikuwa alimshika kwa nguvu bwana. Kwa Yusuf ni mwana mzuri, Yusuf ni hivi. Hata ambia mtu akiwa na mimba mwanamke mwezi wa tatu akisoma sura Yusuf anapata mtoto wa kiume kisha anakuwa mzuri. Sura Yusuf. Na mtu kama amefungwa jela akisoma sura Yusuf anatolewa ile jela kama alivyotolewa Yusuf. Kwa hiyo sura Yusuf wewe umepata jina zuri sana. Haya bwana, tusomee sura Yusuf. Yule akamwambia sijui mimi. Basi umefeli. Yule sura Yusuf akamwambia bwana, samahani bana baba. Kwa nini? Akamwambia jua mimi na majina mawili. Kivipi? Ambia jina la mtaani naitwa Kul Wallahu mimi. Lakini jina lingine naitwa mtaani naitwa Kul Wallahu. Maana kwa akaambia some Kul Wallahu apate kuoa. Lakini maskini akafeli. Basi sio na wewe ukasema tu Kul A'udhu bin Nas tuna. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na akhira, atakabali Ashura yetu. Mwenyezi Mungu ape ilmu, Mwenyezi Mungu ape fahamu, Mwenyezi Mungu apushe maradhi, Mwenyezi Mungu ape kheri za duniani na akhira. Wasiokuwa na ume apate ume kheri, wasiokuwa na wake apate kheri. Mwenyezi Mungu ape watoto wazuri, Mwenyezi Mungu ape dini mwishike, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu sote, atupe husnul khatima, atupe peponi pamoja na mtume, atakabali dua zetu.
Na amali zetu inshallah, kama vilivyokusanyika hapa na peponi tukusanyike pamoja na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umemsikia Saidi akizungumza akitiririka darsa ya kina mama. Kama ulikuwa ni mwekevu umesikia amesema mwanamke akiwa mjamzito akishafikisha umri wa miezi mingapi? Kusoma sura gani? Miezi 9. Sasa haya ndio mawaidha, ndio faida ya kukutana siku kama hizi Ashura. Na amezungumza Ashura kwa mapana kwa kiasi chake. Je, ikishafika siku yenyewe ambayo ndio kesho, hii Ashura yenyewe ataizungumzia vipi? Sisi tunafahamiana eh? Jana hatujafika kwenye siku yenyewe. Umenifahamu eh? Je, ikishafika siku yenyewe ataizungumzia vipi? Kwa mantiki kwamba kama alivyozungumza yeye mwenyewe kesho ni Maulidi ya Humai na ndio Ashura. Na Ashura ndio itazungumziwa pale kwa ukamilifu. Yaani haya uliosikia hapa, ukitaka kujua zaidi, kufungukiwa zaidi, kesho hudhuria Humai uangalie hii Ashura itakuwa namna gani. Hapa kama umefurahi, kesho sio itakuwaje? Unaweza kupasua kifua chako. Jamani, tunaelewana Kiswahili eh? Tunaelewana eh? Kesho ni siku ya Ashura na ndiye maangia Maulidi ya Humai. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye nafasi ya kuja Humai, basi mnakaribishwa kuja kuungana na Said Jafar kwa sababu ya maulidi, na tumeambiwa kwamba anaanza ya wanawake baada ya saa adhuhuri, sio adhuhuri, baada ya adhuhuri, baada ya swala ya adhuhuri maulidi yanaanza ya kina mama. Na yale maulidi tunataraji kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria wanazuoni. Kwanza Sheikh wetu wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa Rajab amethibitisha, Sheikh Kadidi kutoka Manyara, Sheikh Samir kutoka Shamsul Maarifi kutoka wapi? Tanga. Na mwingine kwa muongea naye alikuwa Sheikh Kiungiza kutoka Sanwari Arusha, na mashehe wengine. Kwa hiyo usikose uhondo wa kesho. Ukitaka kujua Ashura njoo kesho. Leo ilikuwa leo nini Tasua, sio?
Naam, taswa.
Tasua basi. Leo ni 9, tujafika kwenye 10. Sasa kesho tuingie kwenye 10 sasa. Lingine tunatoa shukrani kwa kule kutupokea. Umetufanya mapokezi mazuri. Na binafsi kwanza niwashukuru watu wa Musokio. Kwanza wanatunga sisi kwenye maulidi yetu ya Mwanza. Sababu Mungu safari ametunga timu yake. Kama ulivyoona kutoka huko Musokio kwenye maulidi ya Mwanza, na wengine mtuunge kwenye maulidi ya Mwanza. Safari itakuwa tarehe 2 mwezi wa 11 kama sitakosea. Tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wa 11 mtuunge kwenye maulidi ya Mwanza. Mwaka jana tumeadhimisha maulidi ya miaka 25 tangu yameasisiwa na Imam Rahil Said Muhammad Bin Shariff Said AlBeidh, babake Said Jafar. Ilikuwa ni miaka 25. Ni maulidi ambayo yalikuwa na hisia tofauti ambayo tulikuwa tumefanya tumeadhimisha Mwanza. Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa ni miaka 26, basi tunaenda ukingoni, kwa sababu baada ya miaka mingine 30 sisi tulioko humu hatutakuwepo, wataendeleza wengine, na nyinyi pengine hamtakuwepo, lakini kwa sababu yale mapenzi yenu ya kuwapokea Ahlul Bait na ameshawazoeza wale watoto, na wenyewe watawapokea Ahlul Bait wengine ambao kama ni watoto ambao ni watoto wa Said Jafar na wengineo. Kwa hiyo hapa sasa hivi kinachofuata ni dua kwa ajili ya kina mama, kama nilivyozungumza mwanzo kabisa kule, kama ingekuja maji ingekuwa ni bora zaidi, basi akaja na maji akasomewa, basi kama hakuna basi ile amina amina tosheleza, basi kila mtu atie manuzi yake.